Mzazi.
Mara ya mwisho nimeona umefanya show Dodoma, ilikuwa ni mwezi Disemba, of course ilikuwa ni coming back home kwa ajili ya kumaliza mchongo wa mwisho wa mwaka. Tumeona matukio kama haya yanafanyika sana sasa hivi Dar es Salaam, lakini yanafanywa na waimbaji.
Ndio.
Kwako inakupa picha gani, na pengine labda kuna plan ambayo Malume yuko nayo, kuna siku tujae da kama hivi kwa ajili ya watu wa hip hop akiwemo Malume ama?
Yeah. Yeah, sasa ni kitu kizuri, umeelewa, na nafikiri kwenye kizazi hiki cha muziki ambacho tunafanya sasa hivi unaweza kuona kuanzia kwenye investment, umeelewa, katika vitu vikubwa ambavyo unavyofanya, umeweza kuona Sugu alifanya, umejua ni Godfather, ni legend, umeelewa. Na utaratibu wa kufanya vitu kama hivi ulikuwa ni miaka mingi wanafanya kina Juma Nature, kina Professor J, umeelewa. So miaka katikati imetokana na wasanii tu wenyewe wa hip hop pengine kusubiria labda kuitwa kwenye matamasha au kualikwa kwenye watu walikuwa wanafanya vitu vyao, sherehe zao kama hizo, umeelewa. Lakini nishaona weusi wamekuwa wakifanya vitu kama hivi, umeelewa. Pia nimeshaanza kuona nimeona mifano kadha wa kadha. So ni mwendelezo tu na kujitokeza wasanii wengi wa hip hop ambao watakuwepo na moyo wa kuinvest, umeelewa. Pia wadau pia wa kuweza kuwa na moyo pia wa kuinvest, kwa sababu sometimes unakuta discussions za kufanya vitu vya hip hop pengine hata mezani hazisikiliziki, kwa sababu ukishaongelea tu pengine hata watu hawataki kuidiscuss hiyo hip hop. Umeelewa. Lakini kwenye miaka ya recent tumeona tunafanya kazi kwenye ubora ule ule ambao tunakuta kwenye ushindano, ukiangalia viewers, ukiangalia hizo streams, umeelewa, unaona tunaenda perpendicular kabisa na wasanii wa kuimba. So nafikiri it's about time kwa hizi endorsement kwa big companies, media zote na wenyewe kuangalau kuanza kufanya hizi discussions za muziki. So ndio maana unaona mimi mtu kama mimi naenda kufanya nyumbani, kwa sababu licha kwamba naenda kufanya nyumbani, lakini pia inakuwa ni mazingira magumu kupata hata hiyo sponsor au kupata wadhamini, japokuwa ni nyumbani ambako mtu mwingine anaona kweli hata huyu nyumbani kweli unaweza kuwa unamsikiliza. So tulifanya vile ili kuweza kuonesha kwamba next time tunapoomba support, tunapoomba media support, tunapoomba kampuni za vinywaji za mitandao ya simu zitu support, umeelewa kwamba tuna vision ya kufanya vitu vikubwa. So tunatoa wito, sisi tunaendelea kufanya kazi kwa bidii, so we looking forward kwamba inshallah, au sio bwana, kama sio Moni Young Lunya, au sio bwana, au Country Wizzy, au sio bwana, au Young Dee, au sio bwana, tutaweza kuja kufanya vitu kama hivi. Lakini all in all, shout out to Marioo kwa kitu kikubwa.
Okay, tumeona ukifanya collab na wanaoimba, yani wanaoimba kina Marioo, kina Jux. Magoma anaenda mjini sana. This year tarajie tena collab za design kama hizo.
Yeah, collaboration tunashirikiana na wasanii wengi sana na tuna wasanii wengi wazuri tumefanya nao kazi kuanzia wa sasa hadi wa zamani. So nafurahi kama umenotice kwamba tunashirikiana sana na wasanii wakina Kusa pia tushafanya nao muda mrefu, Mabantu, umeelewa. So yeah, tunafanya fusion kwa sababu jua hip hop na R&B ni kitu ambacho kinaendana. Kwa hiyo mara nyingi ndio inaleta na imeleta impact kweli, streams umeona zinaongezeka na biashara imekuwa kubwa. So kwa mwaka huu pia tunaandaa vitu vizuri kabisa.
Okay. Watu wanao rap, wasanii wa kurap wengi wanakuwa wanajifananisha na Albert.
Yeah, man.
Waje kusikia na unazungumziaje new generation kujifananisha na Albert?
Ujue inspiration ya watu wanaotangulia huwaga zinatu inspire, umeelewa? Mimi nampenda JMO na nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba nafanya rap kwa sababu nilimsikiliza JMO akirap, nikanunua albamu yake ya kwanza. Umeelewa? Nilikuja baadaye nikasikiza kina AY, kina FA, kina Professor J, lakini JMO ni mtu ambaye amesababisha nimependa kurap, umeelewa? So pengine naweza nikasema labda mimi labda ni JMO wa kizazi hiki na pengine lakini sio kitu kibaya. Na mara nyingi nafikiri contradiction ya kuhusiana na Albert mara nyingi, may his soul rest in peace, au sio, ni kwamba ni kwa sababu brother tayari ametangulia, so inaweza kutokea kuna watu ambao pengine wanajisikia uchungu zaidi pengine na ile loss yake. Kwa hiyo unapotokea labda tu labda unajiita pengine inaweza kaita contradiction, lakini sio kitu kibaya kusema kwamba labda wewe ni Tupac wa kizazi hiki. Kendrick alishasema yeye ni Tupac wa kwenye kizazi hiki, umeelewa? Nipsey alisema ni Tupac kwenye kizazi chake. Kwa hiyo ni au mtu mwingine kusema mimi ni Pele au kumjiita bwana mimi ni Messi, ni kutokana na ile unavyoidolize mtu na vile vitu unavyofanya, umeelewa? So sio kitu kibaya kwenye rap. Yeah.
Bro, namba zako hazidanganyi. Kila ngoma unaotoa ni ngoma kali.
Nashukuru sana.
Naamini kwamba hata kutoa album tutaenda kusikiliza. Do you have any plan about it?
Nashukuru sana. Ya sasa vitu kama hivyo unaona vina tu inspire. So hatutaki tu Malume anavyotoa albamu iwe tu link kwenye bio asubuhi pale tuko Instagram au sio bwana, tunataka kuangalau kufanya ku launch, kuita ndugu zetu waandishi, kuita media waweze kufikisha hizi habari ziweze kufika sehemu, umeelewa kwamba kuna vitu vinafanyika especially pia kwenye hip hop. Kwa hiyo kwa mara nyingi hizi project tunatamani kuzifanya kwa kwenye mazingira hayo ambao kutakuwa Kuna kitu kikubwa kufanya hizi launch na vitu vingine. So tunaendelea kujifunza, tunaendelea kuhudhuria matukio ya wenzetu, au sio bwana? Na kama tulivyozungumza kwa ajili ya masponsor na watu wazito, yeah, inawezekana kufanyika kwenye hip hop.
Sijawahi kuona au kusikia ngoma yako ukimdisi mtu. Kwenye hip hop watu wakidisiana na kuwa kinyamwezi. Unazungumziaje kama wewe? Is fresh watu kumdisi mtu fulani?
Mimi mara nyingi sometimes naweza nika express feelings zangu, mtu mwingine akaona labda nimemdisi mtu nini, lakini with no reason. Unajua kwa sometimes unavo kuna kitu fulani ukikiapproach kinaweza kika make sense, umeelewa? Watu wakafurahia unavyokuwa umeki approach. Kwa hiyo kwangu mimi sijafikia hatua kwamba kutaka kumdisi mtu kwa sababu sijaona kwamba labda kuna kitu haijanikuta, pengine labda mtu labda amenikata, pengine sometimes naona na focus zaidi kwenye muziki, kwenye kudeliver ujumbe zaidi, lakini pia naweza nikadeliver ujumbe nikiwa nimekudisi pia. Kwa hiyo yeah, ni inatokea, ni uwezi kusema unapanga.
Moni, kwanza hongera sana, umepoa brother.
Asante bro.
Hongera sana. Lakini leo ni siku ambayo Marioo anazindua album na Marioo ni msanii ambaye amefanya vizuri sana kwa mwaka 2022. Ni sahihi Marioo kuwa kama solo artist au Marioo kumuona kwenye lebo?
Kwanza naomba nikuambie kitu kimoja kwenye the way music unavyoendelea, umeelewa? Nafikiri Marioo kwa sasa hivi natarajia kumuona akiwa na lebo yake, akiwa na wasanii wake, umeelewa, kwa level ambayo amefika kimuziki kwa ajili ya kupush vijana wenzie. Nafikiri na vijana wengi ambao wanamuomba msaada, Marioo tusaidie hiki na hiki, na ana uwezo wa anamiliki studio, ana uwezo wa ana vijana wake. Kwa hiyo nafikiri we looking forward kumuona Marioo akiwa na lebo yake na vijana wengi anaosaidia, kwa sababu nafikiri is one of the top 5 artists ambaye amewahi kutokea kwenye Bongo Flava, kwenye level ya consistency ya kufanya kazi. Unaelewa, top 5 artist kwenye Bongo Flava naweza kusema toka Bongo Flava imeanza, Marioo naweza nikamweka ndani. Unaelewa, kwenye consistency yake kufanya kazi, ukubwa wa kazi zake na makubwa ambayo amefanya na ambayo ataendelea kufanya. So mimi namuona zaidi kwenye lebo yake akiwa na wasanii wake, sio kwenye lebo labda, umeelewa, ya labda kufanya labda useme, sababu nahisi pia anafanya kazi na watu sahihi, kwa muziki wake umefika duniani.
Halina ubishi kwamba Marioo ni namba moja kwa sasa Tanzania.
Kuhusiana na mchezo wa vita, unajua music ni kama mchezo wa vita, kila msanii anajiona namba moja, umeelewa? So mimi nikisema kwamba labda nane namba moja, nane namba moja, na of course nafikiri kwa album ya The Kid You Know na kwa consistency ya kazi inayofanyia, umeelewa? Anafanya vizuri, umeelewa? Kama nilivyozungumzia, nimezungumza top 5 of all time. Nafikiri hiyo ni level kubwa zaidi hata kutokuwa namba moja muda huu, kwa sababu unaweza kuwa na nyimbo namba moja muda huu, mwingine anaweza katoa nyimbo mwingine kesho na yenyewe ikawa namba moja, lakini consistency ya kuwa msanii mkubwa kuingia kwenye ile discussion ya maGOAT, greatest of all time, umeelewa, hicho ni kitu kingine. Kwa hiyo nafikiri baada ya miaka miwili mitatu mbeleni, Marioo akiendelea hivi hivi atakuwa mmoja wa wasanii wakubwa kuwahi kutokea Bongo.
Bro, Majengo Sokoni kule ulienda ukafanya ngoma na mwanao producer mmoja kutoka kule. Una mpango Papa.
Papa.
Una mpango wa kwenda tena nyumbani mwaka huu kufanya producer yote au kushirikiana na msanii wa kule?
Kazi nyumbani tunafanya kazi nyingi sana na kina Papa, na mara nyingi wanatuma beat, tunafanya kazi. Sasa lakini pia tunaona pia Papa anabidi kukutana na kina Stamina na kina Rapture na kina Young Lunya. Kwa hiyo nafikiri sometimes kwa maproducer ambao wameshafanya vitu vikubwa tunatamani waje huku waanze kupata exposure nyingine, hata wakirudi kule waweze kuimpact ile elimu kwa watu wamejifunza. So tunaendelea kufanya kazi kuendelea kunyanyuana, kwa sababu pia mkoani bado kuna kitu hakijafunguka kama ilivyokuwa Dar es Salaam.
Thank you for your time, bro.
Asanteni sana.